Tumerejea hapa kwenye Ongeza Bando saa 4 dakika 26, unaisikiliza EastAfricaRadio. Mamamia, tupo hapa tumejaa, na leo Desemba 8, 2023. Jamani, tunaikumbuka 9 Desemba ambayo itakuwa ni kesho.
Yes. Ndio.
Tukasema kwa sababu kesho huwa hatupo hapa, basi sisi tuanze.
Tufanye leo.
Ehe.
Yeah.
Na tupo na mzee wetu hapa Thomas Ngawaiya. Huyu ni mbunge mstaafu wa jimbo la Vunjo. Tuko naye hapa na kizuri zaidi kwamba anayo mengi kuhusu uhuru na tutayasikia mengi, lakini kubwa ambalo tunataka tulisikia katika hayo mengi ambayo atazungumza ni kuangalia katika nafasi za uongozi, kwamba kwa wakati huo harakati za kutafuta uhuru na hata baada ya uhuru kupatikana, kundi la wanawake walikuwa wanashiriki vipi, wana mchango gani ama wanapewa vipi kipaumbele, au wao wenyewe pia walikuwa wanazikimbilia hizi nafasi za uongozi, au ndio walikuwa wamejiweka nyuma kutokana na mifumo iliyopo kwamba haikumpa support, yani haikumuunga mkono yeye kushiriki ama kuingia moja kwa moja katika nyanja tofauti tofauti za kiuongozi.
Mchango gani?
Karibu sana Thomas Ngawaiya.
Asante sana.
Habari za siku?
Habari ni nzuri. Tuko pamoja na hapa naona mko wanawake hapa
Ndio.
Ndio.
Tupo na wewe baba yetu hapa.
mnaendesha kituo.
Ndio.
Yeah.
Hebu tuambie hali ilikuwaje kwa wakati huo? Kwa sasa hivi tukiangalia tunaona mawaziri wanawake wapo, wabunge wanawake wapo, viongozi mbalimbali, tena wanawake wanashika zile wizara ambazo kwamba unasema mwanamke anaweza akakaa katika wizara ya ulinzi, lakini sasa hivi tunaona vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke.
Na anakaa na anafit.
Sasa tukirudi nyuma, tuseme turudi nyuma miaka 62, ama turudi nyuma miaka 40, 50, hali ilikuwaje kwa wanawake wa wakati ule? Kwanza nafasi walipewa kushiriki katika masuala ya kisiasa na kuzikimbilia nafasi za uongozi?
Kwanza niseme tu kwamba mwanamke yote aliyozaliwa ilikuwa anajua kazi yake ni kuolewa, na kushaolewa kutunza watoto na kukaa nyumbani.
Naam. Sawa sawa.
Sasa wanaume kazi yao ilikuwa kutafuta.
Mm.
Ulikuwa unaonywa kabisa, hata kama unafungua duka usimpeleke dukani mkeo kwenda kusaidia, atatongozwa.
Kwa sababu gani?
Ah, ah.
Kwa sababu yeye kazi yake ni kukaa nyumbani na kutunza watoto basi.
Kwa hiyo akitoka nje wanaume wengine watamuona,
Utamtamani.
Watamuona.
watamtamani, watamtaka. Aha.
Na hili jambo lilikuwa limechukua muda mwingi sana huko nyuma. Wengine hata nchi zingine unaona wanawake wa Kiarabu wanafunika uso wote,
Ndio.
Mm.
kwa sababu ni sababu za sheria hizo walizoweka, usionekane na mtu mwingine ukamtia kishawishi.
Ukamtia kishawishi.
Lakini baada ya uhuru ikaonekana kwamba wanawake nao wana nafasi kubwa katika kuchangia uchumi wa taifa, na mtu alianza kuvumbua hilo ni Nyerere mwenyewe.
Ndio.
Na Nyerere akasema hao wanawake wanaweza wakawa wabunge, wanaweza wakawa wakauza maduka hayo mnaokataza, na wanaweza kufanya kazi kama wanaume na wakachangia taifa. Kwa hiyo wanawake wawili tu waliteuliwa na rais kwa maana ya serikali, ambayo ni Gertrude Mongella ambaye na Anna Makinda ambaye alikuwa anawakilisha chuo kikuu.
Sasa wakati huo ilikuwa ni mwaka gani? Tayari taifa limeshapata uhuru wake.
Ndio uhuru umepatikana sasa, wakawa wanaibuliwa huko sasa wanawake kwamba kuna haja ya wanawake kufanya kazi sambamba na wanaume, na hakuna tofauti yoyote. Mwanamume anaweza kufanya kazi anayofanya mwanamke na mwanamke anaweza kufanya kazi anayofanya mwanamume, kama hivi unavyosikia sasa hivi au nini, wanawake nao ni wanajeshi, wanawake nao ni viongozi wa dini.
Yeah.
Zamani ilikuwa sio hiyo, mwanamke haruhusiwi kabisa hata kutembelea kwenye sehemu ya uongozi wa dini.
Ni kweli.
Kwa hiyo wanawake waliwekwa kama chombo cha aina gani sijui. Lakini niseme kwamba kwa kweli kwa miaka niliyokuwa nayo mimi sasa hivi na miaka zaidi ya 70, nimezunguka nchi nyingi dunia hii.
Mm.
Nimeona kweli Tanzania inapiga hatua sana Kwa kusaidia wanawake ili wawe kwenye utendaji wa kazi wa pamoja. Na pale walipowekwa wanawake, kazi ilienda vizuri na waliweza kuweka nidhamu katika kazi, walijali kazi tofauti na wanaume. Ukiangalia sana, hebu nenda kwenye mabenki, utakuta karibu uwanja wote ni wanawake tu. Kwa nini? Mwanamke sasa ana akili sana. Kuna kitu kingine watu hawajui, hata vitabu vya dini vinatuambia, Biblia inasema kwamba huyu mwanamke kaa naye kwa akili. Yaani wakati huo tulipokuwa tunaona mwanamke kama sio chombo cha maana, already Biblia ilishasema huyu mwanamke usimuone hivyo, kaa naye kwa akili.
Ndio.
Hiyo ni Biblia hiyo. Na maana kwamba Biblia iliona vile vile wanawake wanakwenda mbele haraka zaidi kuliko wanaume.
Kuliko wanaume. Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo pale ambapo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofanya uchaguzi wa kumchagua Gertrude Mongella pamoja na Anna Makinda. Mtazamo katika jamii, kundi la wanaume walikuwa na mtazamo gani na kundi la wanawake ambao wao walikuwa ni watu wa kukaa nyumbani kuangalia familia, na wao pia walikuwa na mtazamo gani kwa wakati ule?
Kwanza kabisa wanawake wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanapondana. Hawezi, hawezi.
Ndio.
Siku moja nilikwambia hapa watu walifikiria hata kufanya maandamano kwa kuona wakina Alusia Maneno wanatangaza kwenye Radio Tanzania. Tulihisi kwamba Radio Tanzania au ambayo ndio iliyokuwepo wakati huo, kwamba ni wanaume tu wanatakiwa watangaze, sio wanawake.
Kutangaza, sawa sawa.
Sasa kwa hiyo kulikuwa na mtizamo ambayo ni mtizamo hasi kabisa, mtizamo hasi juu ya wanawake. Lakini wanawake walipopewa nafasi kwa kuweka mfumo sasa kwamba hakuna mfumo dume, wanawake wanao wafanye kazi na wanaume wafanye kazi, wanawake walionyesha vizuri zaidi, kwa sababu mwanamke ukimweka kwenye kazi anafanya kazi, mwanamume ukimweka kwenye kazi pia anafanya kazi, lakini ana mambo mengi sasa kichwani, hashiki moja.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta saa nyingine kaenda wapi, kaenda kunywa chai, saa nyingine sio ameenda kunywa chai, ana dili nyingine anayopiga huko nje ambayo anaacha kazi, anasema nimeenda kunywa chai. Lakini mwanamke tulivyoangalia hafanyi hivyo. Kazi nyumbani na mtoto. Sasa matokeo yake wamama kwa kweli kielimu wametuzidi. We angalia matokeo ya elimu, kwenye mashuleni, utakuta wamama wako mbele kabisa.
Ndio.
Na hebu angalia sehemu za ajira kama nilivyosema, benki ndio zinazoendesha nchi, lakini nenda NMB utakuta asilimia zaidi ya 70 ni wanawake, ndio mameneja, ndio masupervisor, ndio watu wanaohesabu hela. Hata ukienda benki kuu unawakuta. Sasa hata ukirudi kwenye kazi hizi za mikono, wanawake ni mainjinia, wanawake ni wanafanya kazi zote yani. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nawapongeza sana wakina mama kwa sababu kazi kubwa ya taifa hili, taifa lolote, ni kukuza uchumi, kuendeleza maisha, kupamba dunia ionekane bora zaidi na watu wapate maisha bora. Sasa huwezi kupata maisha bora bila kazi.
Yeah.
Huwezi kupata maisha bora bila kuwa na kipato. Sasa kama mwanamama anaenda kazini anaongeza kipato, na baba anaenda kazini anaongeza kipato, already tayari mnafanya kitu chochote. Kama ni kijumba unakuwa mmejenga, kama ni kigorofa unakuwa mmejenga, kwa sababu ya mchango wa pamoja. Mtoto mtamsomesha shule vizuri kwa sababu ya kazi za pamoja.
Ndio.
Ndio.
Yusta alikuuliza kipindi Mwalimu Nyerere anamteua Gertrude Mongella na Anna Makinda, mapokeo yalikuwaje kwa upande wa wanaume na wanawake?
Ndio.
Kwa wanawake ukasema walikuwa ni kama hawapeani support.
Wanapondana.
Hivi kwa nini mara nyingi wanasemaga kuna msemo mbaya ambao unaendelea, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke? Hivi ni una ukweli wowote?
Naomba hilo sasa tulijibu tutakaporudi.
Hii ni EastAfricaRadio.
Mamamia!
Ongeza bando.
Haya, sasa mzee wetu Thomas Ngawaiya, swali alikuuliza Asha kwamba ni kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie?
Huo ni ukweli, na ukweli huo unatokana kama hivi. Wanawake baada ya kujua kwamba kazi yao ni kuangalia watoto na kupika chakula na kukaa nyumbani, na wengine waliwaita magolikipa,
Mm.
Ndio.
walijenga nidhamu ya kuheshimu wanaume. Wenyewe wanawake walijenga nidhamu hiyo. Utakuta makabila mengine ili mpelekee chakula mwanaume amekaa, unatembea kwa magoti.
Ndio.
Unatembea kwa magoti mpaka unafika na chakula unamkabidhi bwana. Huwezi kumpa chakula bila kupiga magoti na nini.
Wima wima.
Sasa hiyo nidhamu hiyo walijenga wanawake wenyewe kwamba sasa huyu mwanamume tumpe sifa, hata kama ni katoto kadogo ka kiume, basi anapewa heshima kubwa zaidi, hata kama wametoka labda shambani au nini, kanatangulizwa kale katoto. Kwa hiyo wanawake wenyewe walijinyima hizo haki, lakini sababu ni mfumo, ni tuwaite mashambenga au nini, yani vimbelembele. Lakini sasa baada ya kuelimishwa na kuelimika ndio wakaanza sasa kufanya kazi zile wanaume walizokuwa wanafanya. Lakini huko nyuma walikuwa naona kama hao wanawake wanaokwenda huku na huku ni kama wanajipendekeza.
Kwamba wao wanatakiwa wakae nyumbani, amtii mume, asubiri.
Hiyo wanawake wenyewe walipanga jambo hilo kwamba sisi kazi yetu kukaa nyumbani, kazi yetu kumpikia mume, kumhakikisha mume amevaa vizuri na kumpikia chakula na kupika chakula cha watoto na kulea watoto basi.
Kwa sasa hii chuki imetokana na wale yani hawa ambao hawakupata nafasi ndio wamekuja na chuki, au wale waliopata nafasi pia?
Wala haikuwa chuki, ila waliona ni mfumo wao na utaratibu wa kumheshimu mwanamume. Mbona huyu mwanamke anakuwa kinyume na sisi? Yani wanaona kwamba yule mwanamke ndio ameharibu kwa kutokuwa kule. Sasa na wewe unaenda kifua mbele kama mwanamume, bwana wewe ambaye ni mwanamke tu, wewe ni mwanamke kama sisi. Lakini baada ya kuelimishwa, kuna jambo moja ambalo sikulitaka kulisema sana. Wakati wa uhuru
Yeah.
viongozi walioteuliwa, ukichunguza sana, ukienda kwenye historia, wakina Warioba, wakina Mungai, utakuta wameoa wanawake wa Kichaga. Wanawake walioonekana kwamba kidogo wameshika daftari kidogo kwa wakati huo walionekana ni Wachaga.
Kwa wakati huo.
Na Nyerere na watu wake wa serikali walisema, jamani, ili tusipate aibu kwenye kukaribisha wageni, basi tutafute hawa wasichana waliosoma wa Kichaga.
Mm.
Sawa sawa.
Wakina Bomani wameoa Wachaga. Yaani wale viongozi wa zamani wote wameoa Wachaga. Ukiangalia historia, wewe jiulize ni kwa nini.
Ndio.
Sababu kubwa ni hiyo. Sasa walivyoonekana sasa kumbe wanaendelea, kumbe mambo yanakuwa hivi, ndio hatua zikatoka. Nyerere alihakikisha kwamba sasa tuchanganye makabila haya. Mchaga anaenda kusoma Mtwara, akitoka huko anaoa huko huko. Kwa hiyo na kule Mtwara wanaelimika. Mimi na ndugu yangu ambaye ameoa Mtwara, ambaye tulikuwa tunasoma naye, alipelekwa Mtwara kwenda kusoma.
Sawa sawa.
Wengine anapelekwa Singida. Kwa hiyo ndio maana unakuta Wachaga wamesambaa kila mahali, Zanzibar wapi. Ile ujanja walioanza kuendelea, unajua wazungu tena walianza kufika Kilimanjaro.
Ndio.
Sasa ule ujanja walioanza kuendelea ukawa sasa wanasambaa kila mahali. Katika kufanya hivyo sasa wengine nao wanawake, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, wanaamka sasa.
Wanaamka sasa wanawake wengine wa jamii zingine.
Kwa hiyo kuna asili hiyo ambayo kwa sasa kwa kweli wanawake hawakumbuki, lakini hali halisi ilikuwa ni hiyo. Wanawake wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanaona kama hatuwezi. Hatuwezi.
Sasa sio kwamba ni mazingira ndio yaliwafanya wanawake wao waone kwamba hawawezi.
Exactly. Yeah, mazingira yale ndio yaliwafanya hivyo. Na uhuru ulipopatikana ule tuliona kwamba ule yale mazingira sasa hayafai. Binadamu wote sawa? Nyerere alileta hiyo.
Mm.
Ndio.
Uhuru ulileta hiyo. Binadamu wote sawa, akiwemo mwanamke, akiwemo mtoto pia ni binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo katika msingi hiyo ikaonekana pia lazima huyu mtoto sio kazi yake kukaa nyumbani, sio kuchunga ng'ombe, Sio kufanya nini, ni kwenda naye shuleni, ana akili sawa na wa kiume na saa ingine zaidi. Sasa wakaanza kuamka kwenda shuleni. Na walipoenda kweli ikaonekana in practice kwamba wanawake wanaweza zaidi. Na mpaka sasa nikwambie wanaume wanalia saizi.
Kwa nini wanaume wanalia?
Kazi zote zimechukuliwa na wanawake. Hata mimi
Kwani sasa wao wamejisahau wapi?
nikiajiri huwa napenda kuajiri mwanamke zaidi.
Kwa nini?
Ninaamini kwamba huyu atafanya kazi jinsi alivyoelekezwa. Yaani wanawake walivyokuja sasa kufanya kazi, hakuleta mzaha.
Wamekuja na nidhamu.
Golden chance.
Ehe, ndio nikakumbuka ile Biblia iliyosema kwamba huyu mwanamke kaa naye kwa akili.
Ndio.
Kaa naye kwa akili na maarifa, yaani usimdharau, usimuone kwamba si kitu. Kaa naye kwa akili, anaweza hata kakushinda wewe. Ndio maana ile Biblia.
Sasa wao watu wanaposema kwamba mwanamke ishi naye kwa akili, kwamba ni mtu yani ni kiumbe fulani ambaye yani yeye mwenyewe kwamba kuna wakati hata hajajipata, yani hata hajui anataka nini.
Hapana.
Yani wana watu viumbe fulani wasumbufu sana.
Ukaa naye kwa akili kwa sababu wewe unaweza kumfikiria hivi, kumbe sio hivyo.
Kumbe sivyo.
Kwa hiyo na ndio maana ukiangalia sasa hivi, hebu turudi kwenye kitu kimoja kwamba sasa hivi wanawake inaonekana wao wameyashika majukumu ya kifamilia wanayafanya wao. Pia na wewe umetusema kwamba wewe sasa hivi hata ukitaka kuajiri utamwajiri mwanamke kwa sababu ni wajanja na wanafanya kazi vile inavyotakiwa. Sasa hii wanawake kwa kuchukua hayo, wanaume nao kama wamerudi nyuma hivi, wamesema wake zetu si wanafanya bwana, ngoja sisi tukae.
Umerelax. Si wanaweza.
Tunadhani kwamba hii imeletwa na hayo mapinduzi au hayo mabadiliko yaliyofanyika.
Wala hawezi wakasema namna, maana wakisema ngoja sisi tukae.
Wapo wanakaa
Wanataka kufanya majukumu yao kwenye familia huko.
hawafanyi kazi wengine kabisa kwa sababu wake zao wanafanya.
Afanye kazi.
Haujakutana na hilo kundi?
Kwa kweli najua wako watu aina hiyo, lakini hao watu wanapendekezwa na wanawake wenyewe.
Kwa namna gani?
Yaani wanawake kwa ufahamu wangu, wanawake wanapopata pesa nyingi na za matumizi, sasa wananunua mwanamume. Wanachagua mwanamume kwa kununua, sio yani wao wanakuwa kama wao ndio wameoa.
Okay.
Ndio hiyo niliyokuwa nimeistadi mimi.
Yaani kwamba mwanamke sasa hivi hasubiri kufuata, asubiri kulipiwa mahari, yeye mwenyewe anatafuta aina ya mwanaume
Afatwe. Anatafuta mwenyewe.
Anatafuta mwenyewe na sasa na mwanamume afuate masharti yake yule mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio mwenye pesa na yule mwanamume sasa hafanyi kazi.
anayemtaka.
Sasa wewe mwanamume, kama na wewe unataka kuendeleza ubabe wako, lazima ufanye kazi. Sasa hawa wa kununuliwa namna ni wachache, ni wachache ambao hata wanawake wengine sasa hivi wameshadharau.
Ndio.
Sasa mimi nikatoa hela yangu mimi nichukue mwanamume wa ya kazi gani? Umeona wanaume wako wengi tu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli hilo liko hivyo, na utaona kwa kupitia hii redio yako wanawake jinsi ambavyo wamekuja juu, wabunge wanagombania ubunge na wanaume, mwanamke anashinda.
Ndio.
Yeah.
Na ndio maana tunasema hata hivi viti maalum sasa hivi haifai, kwa sababu wanawake wenyewe wanaweza kushindana na wakashinda. Na wanapewa kura. Niona jinsi Wasira alivyoangushwa kule kwake. Ni mtu ambaye mzoefu wa siasa na nini, lakini msichana mdogo tu ameshindana naye katika ubunge, mle msichana ameshinda.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni jambo ambalo liko sahihi kabisa. Mimi ninachotaka kusema tu kwamba kwa jinsi ambavyo wanawake walivyo, ukitaka kujua nenda Dubai pale uone ndege zinazotoka Tanzania kwa ajili ya kwenda China kununua bidhaa zinapitia pale Dubai, na wengine wanakaa pale. Utaona jinsi wanawake wako, utafikiri ni watu wanaingia kanisani, wanakwenda kule, wamechangamkia fursa za biashara huko China, huko India, huko wapi, Dubai huko. Ukija hapa Tanzania, mali nyingi zinazoingizwa ndani kwa ajili ya kuuza ni za wanawake.
Za wanawake, yeah.
Kwa hiyo sasa, mimi niwape heko tu wanawake kwa kweli, kwa upande huo wa huduma za kitamaduni, huduma za nyumbani wanafanya pia, na huduma za kiuchumi wanazifanya kikamilifu, wala hawana mchezo na hilo, na serikali inawapenda.
Kwa sababu wanawake hawakwepi hata kodi ya serikali.
Mm.
Wao wanakuwa wazi tu, kwa sababu cha kwao hata wakipata kidogo kinawatosha.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wanawake sasa hivi wamepiga hatua kabisa.
Mhm.
Wanasema wamepiga mingi mingi,
Wameupiga mwingi.
Wanaupiga mwingi.
wamepiga mwingi.
Tunaupiga mwingi sasa hivi.
Wamepiga mwingi, na wala sina wivu wa hilo, kwa sababu kazi wanazofanya zinaonekana na zinafaa.
Mm. Ndio.
Ukienda hata kwenye kuchanganya zege huko mtaani utakuta wanawake wao wamo.
Tupo
Ndio.
Ukienda kwenye kilimo wamo. Ukienda kwenye biashara mbalimbali wamo. Ukienda bungeni wamo. Yaani kila mahali tunafanya, na wala hawafikirii tena ule wanawake waliokuwa wanafikiria kule nyuma.
Naam.
Wao wanaona tu kwamba kama nimepata mpenzi wangu, haya ni mambo mengine, mambo ya kazi mambo mengine.
Mhm.
Wanawake sasa hivi wamechukua hatua hiyo. Mimi nawapongeza sana kwa hilo.
Asante sana. Tunamaliziaje sasa? Neno lako la mwisho katika kuelekea kuadhimisha hiyo miaka 62 ya uhuru.
na mbili ya uhuru.
Baada ya kuona kwamba wanawake wamekuja juu na wanafanya kazi zote ambazo tulidhani kwamba hawezi wakafanya, za uongozi wanafanya.
Mhm. Mm.
Mama Samia anaonekana hapo, wabunge wanaonekana hapo, wanafanya vizuri, na nyumbani wanafanya vizuri. Mimi nitoe tu kauli kwamba wasidharau wanaume, wanawake wasidharau wanaume, wafanye kazi zao, lakini ukipata usimdharau mwanamume. Nyumbani mwanamume aheshimike, lakini kazini uheshima yako. Na tunaona kabisa utakuta mwanamume anafanya kazi katika ofisi fulani, lakini mwanamke ana cheo zaidi ya yule bwana.
Ndio.
Anamfanya kazi kikazi pale, lakini wakiwa na nyumbani baba ni baba, anafanya kazi zake.
Baba ni baba, baba ni kiongozi.
Hilo ndio wito wangu, wanawake waendelee kupiga mwingi na sana na niseme tu kwamba kipindi kimekuwa kifupi, lakini nilikuwa nazungumzia habari ya mbunge wetu
Mm.
spika wetu Tulia Ackson alipopata hiki cheo kikubwa sana.
Tulia Hudson. Mm.
Mimi niliwahi kuhudhuria huo mkutano wa IPU.
Ndio. Mhm.
Nilihudhuria mwaka 2001 Burkina Faso.
Naam.
Ouagadougou pale ufanyika. Ni mkutano mkubwa wa dunia nzima. Huo mkutano ni mkubwa kuliko wa Umoja wa Mataifa.
Sawa sawa.
Unajua unapozungumza Umoja wa Mataifa unaona ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Ni kweli.
Sasa huo IPU ni mkubwa kuliko Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Mhm.
Maana katika Umoja wa Mataifa kuna watu wengine hawapo kwenye Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa iko chini ya Malkia.
Mm.
Sasa kuna wengine hawako, lakini IPU kirefu chake ni International Parliamentary Union. Sasa hiyo inazidi, wanakuja walioko Umoja wa Mataifa na ambao hawako Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa na ambao hawako umoja. Mm.
Mkutano mkubwa sana. Sasa wakati ule alikuwa ni mwanamke pia kutoka India, wakati ule ilikuwa wakati ule ile September 11 iliyofanyika kule Marekani, nakumbuka ilitupata nikiwa Burkina Faso.
Mm. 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 Naam.
Na lakini mwenyekiti ambaye sasa amechukua nafasi hiyo Tulia Ackson wa Tanzania
Ndio.
Mm.
alikuwa kutoka India. Sasa hebu fikiria kuwa spika mwanamke Anna Makinda, kuwa spika Tulia Ackson, lakini bado akapata kimataifa sasa.
Mhm. Ndio.
Akapata kimataifa mpaka kuja kuwa mwenyekiti kwenye IPU, International Parliamentary Union. Kwa kweli hapo hatuna la kusema, hatuna la kusema juu ya wanawake.
Ameupiga mwingi.
Tuendelee kuwaombea na tuwaambie wakazane na hakuna shida yoyote. Nyumbani, wakifika nyumbani unaheshimu nyumbani, lakini kazini unaheshimu kazini, unafanya kazi.
Sawa sawa. Fanya kazi. Sawa sawa.